Tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kutafuta alama. Kama mlivyokuwa mnatucheka Yanga tuko mkiani, ndio mtakavyotufurahia tukiwa kileleni.
Kiwango kizuri kabisa. Sasa mahesabu yakoje baada ya ushindi kimahesabu?
Mimi sio share haya, ni kushinda mechi after mechi afu kuja kuangalia kama Yanga tumequalify. Siwezi kukwambia sasa hizi tunaenda kumfunga El Hilal Omdurman. Lazima ukae chini ufanye mipango ya kwenda kumfunga. Mazembe tu hatujaamka tukasema tunaenda kumfunga. Imefanyika mipango, amefungwa. Tunaenda kukaa chini kujipanga dhidi ya El Hilal Omdurman kabla ya mchezo wa mwisho. Mipango ni mizuri ndugu yangu. Kila mchezo Yanga tunataka alama tatu. Kuhusu tutajipanga vipi, hiyo sisi tunawaachia benchi la ufundi na wachezaji ndani ya kiwanja. Sisi tutarudi kwenye hamasa kuhamasisha wananchi, lakini cha kuwaambia kitu kimoja, Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Hii timu Ramovic alitakiwa kuwahi yani haraka na upesi. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
Kiwango cha Clement Mzize.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mimi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi. Msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza ku overcome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndio under kid wa nchi hii. Kwanza na miaka michache Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa, yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kosti ya Yanga Afrika. Vizuri, Pacome amecheza vizuri, everybody amecheza vizuri, timu imepata matokeo. Ndio maana umeona mpira ulipotamatika wachezaji wote wamelala kwenye uwanja, inaonyesha ni mechi ambayo walikuwa wanaitaka na matokeo yamejibu. Tunasubiri mchezo wa Al Hilal Omdurman wa away, then kabla ya kuja kumaliza na mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Alger. Sasa hao Alger nadhani watapikwa kuliko Belouizdad. Kuna chuma tano zinakuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A. Alger kama tutamfunga El Hilal, Alger atafungwa nyingi. Unajua kuna kufunga mpinzani na kwenda hatua inayofuata na kuna kumsulubisha mpinzani. Nadhani MC Alger atasulubishwa. Aombee sana hiyo mechi ya Yanga na El Hilal Omdurman, chochote kitu kitokee. Mbali na hapo, Yanga tukishinda tunakuja kumdhoofisha. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Narudia tena, kama kuna mchambuzi yoyote nchi hii ashai kumfananisha Khalid Aucho na viungo wa kuokota okota, aje public atuombe msamaha. Aucho hakuna kiungo Tanzania. Alishaanza kufananishwa na Teddy Lwanga akashindwa, akaja Sadio Kanouté Putini akashindwa. Sasa katika kiungo ambaye amemshindwa Aucho na amemkimbia mapema katikati mwa ligi ni huyu Debora Fernandes Mavambo. Mashabiki tu wa timu yake washaanza kumkataa. Kwa hiyo Aucho haruhusiwi kufananishwa na mtu yoyote. Azam washamfananisha Mtashingwa na Aucho wakashindwa. Walishamfananisha yule nani Akaminko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji aliyonifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri, kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu. Mimi nimefurahi, wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana.